Ni kipi ambacho kimeandikwa kwenye magazeti niliyonayo katika meza yangu hapa. Tuanze na gazeti la Habari Leo ambalo linaandika Marais wasaidia tetemeko Kagera ni Museveni, Kenyatta na Kagame. Mwinyi achangisha milioni 500 matembezi ya hisani Dar es Salaam. Katika habari picha ni rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi akiongoza matembezi maalum ya kuchangia waathirika wa tetemeko la ardhi Kagera yaliyofanyika Dar es Salaam hapo jana. Yupo pia waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga, mbunge wa Muleba Profesa Anna Tibaijuka, katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Kolimba. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mvua yaleta maafa Sumbawanga, yasomba watoto wakutwa wamezimia kifusini, nyumba 21 zaharibika, yaua mbuzi, kuku, nguruwe. Habari hii inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa pili. Watoto wa kike watekwa Kibaha. Habari hii pia inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mzalendo linaandika kuhusiana na JPM apokea taarifa maafa ya tetemeko, aonya wanaotumia maafa kutaka kueneza chuki na uchonganishi. Marais Museveni, Kagame na Kenyatta wawasilisha michango yao. Maafa mengine Sumbawanga ni kutokana na mvua, lakini pia kuna taarifa kuhusiana na mahakama lawamani wafungwa kutolewa. Habari hiyo inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti la Majira linaandika kuhusiana na hofu utekwaji viongozi CUF, naibu katibu mkuu bara anusurika, vijana watatu mbaroni, waendelea kuhojiwa chama cha mtuhumu Profesa Lipumba. Habari hiyo pia inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. CCM ni taasisi kubwa Afrika duniani, ni kauli ya Shaka. Lakini pia posho za ponza madiwani Simiyu wote wahojiwa TAKUKURU watoa uamuzi mzito. Serikali yaonya taasisi zinazohamasisha ushoga. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili linaandika kuhusiana na JPM kupokea ripoti ya Kagera. Gazeti la Jambo Leo linaandika mikoa 10 hatarini kupigwa na tetemeko. Hadaa pia si salama, hasa maeneo ya Mbagala. Likitokea mahali salama ni katika kona ya nyumba. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 4. Nikusomee mtazamaji ili uweze kupata ufafanuzi wa kile kinachomaanishwa. Ni kuwa wakati taifa likijikusanya kusaidia walioathirika kwa tetemeko la ardhi lililotokea huko Kagera, wakala wa jiolojia Tanzania umetaja mikoa 10 iliyo hatarini kukumbwa na janga hilo wakati wowote, ambapo mtendaji mkuu wa wakala huo Profesa Abdulkarimu Mruma ameliambia gazeti hili la Jambo Leo kuwa Tanzania ni jambo la kawaida kutokea kwa sababu nchi imepitiwa na bonde la ufa lenye vitovu vya matetemeko. Amesema tetemeko si jambo baya kwa sababu kitaalamu hali hiyo inaweza kutokea wakati wowote katika nchi zilizopitiwa na bonde hilo, na ametaja baadhi ya mikoa iliyo hatarini. Kwa hiyo kwa undani wa taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo ambalo linaandika pia Lowassa sasa kumwanika Profesa Lipumba. Tugeukie katika michezo. Sport linaandika Tambwe ngoma unawajua, muulize Julio. Mbeya City Prisons imelala. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Sport Starehe ni wapuuze, ni bosi wa Manchester United Jose Mourinho amempasha wazi Paul Pogba kuachana na maneno mengi yanayosemwa juu yake na kutotazama kiasi kilichotumika kununuliwa, bali anatakiwa acheze mpira. Gazeti la Spoti Leo linaandika kuhusiana na Yanga Sports Club yajipigia Yanga Sports Club yajipigia Mwadui Prim Junior anusura wazichape Simba kwa raha zao kileleni. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili linaandika kuhusiana Na Klopp asema Liverpool msiwaze ubingwa ni mapema mno. Wakati michezo Jambo Leo linaandika kuhusiana na Yanga yaisoma Simba kileleni, Serengeti Boys kanyaga Kongo twende. Majira ni kuhusiana na Yanga itafuna Azam. Mzalendo linaandika kuhusiana na matokeo ya Simba, lakini pia mtoto wa Tandale aliyewazindua wasanii. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 14. Ni habari kuhusiana na Diamond. Tuhitimishe na gazeti la Habari Leo, nalo lina matokeo, lakini pia kila bao la Serengeti ni shilingi 500,000. Hizo ndizo dondoo za magazeti nilionayo asubuhi ya leo.